Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na BABALEVO. BABALEVO waga yeye pamoja na Shilole wana kipindi chao kwenye king'amuzi cha DSTV Maisha Magic Bongo, na kipindi chao kinaitwa Maskani Poa, na yeye pamoja na Shishi waga wanapiga tu story, yani kwenye kile kipindi chao ni kama tu wanapiga stories hapa na pale, wanaelezea maisha yao, unajua zile wanaelezea michakato za mitaani huko nini, yani hivyo. Mara kwanza alikuwa ni TID pamoja na Chidi Benz. Mkataba wao ukawa umeisha, kwa maana yake wakaingia BABALEVO pamoja na Shilole. So wanakuwa wanaongea vitu vingi sana. Shilole anakuwa anazungumzia mambo ya migahawa yake hayo manini manini, yani story tu zile za kawaida. Wanazungumzia pia watu, BABALEVO anazungumzia maisha yake mbalimbali, kazi zake na nini na vitu kama hivyo. Sasa BABALEVO ameweza kuzungumza issue moja hivi ambayo imeleta gumzo kweli kweli, na watu wakampata BABALEVO alichokuwa anakimaanisha, kwa sababu BABALEVO ameongea pasipo kutaja jina, ameongea pasipo kusema ni nani ni nani, lakini anasema kwamba kwenye kazi, kwenye ofisi ambayo anafanya kazi, waishawahi kunasa mtu tena mkubwa sana wa pale kwenye ofisi yao alikuwa akifanya mambo ya ushirikina, yani walimnasa through CCTV camera. Tunafahamu CCTV camera hata ukienda pale na uchawi wako, manake kwa namna moja nyingine lazima utaonekana. Kwa hiyo walimnasa mtu mmojawapo kwenye ofisi yao alikuwa akifanya mambo ya ushirikina. Sasa watu wakarejea nyuma sana. Kuna skendo ambayo iliwezaga kuvuma kipindi cha nyuma sana, na Mange Kimambi aliwezaga kuielezea vizuri sana kwamba bwana, inavyosemekana ni kwamba Jamal Aprili yule wa The Storybook wamemnasa akiwa anafanya hayo mambo ya kishirikina kwenye ofisi za Wasafi. Unaona bwana, na ikasemekana kwamba Jamali bwana alifukuzwaga kazi, lakini mwisho wa siku inavyosemekana kwamba Diamond Platnumz akawa anatafuta mtu wa kumreplace Jamal, lakini akakosekana. Kila anayewekwa hafai, kila anayewekwa hafai. Kwa hiyo akaamua Diamond Platnumz bwana amrudishe tu Jamali kwa sababu no way out, hakuna mtu ambaye anaweza akareplace nafasi yake, kwa sababu tunafahamu ni kiongozi, lakini pia ni ndo hivyo ni mtangazaji wa hiyo The Storybook. Sasa BABALEVO pia naye ameweza kuizungumzia hiyo, anasema kwamba walimnasa lakini hajataja ni nani. Hajataja ni nani. So akasema hayo mambo yapo kwenye jamii na nini na nini, unajua zile. Sasa watu wakasema okay, kumbe bwana hii story ilikuwaga ni ya kweli. Mpaka BABALEVO ameamua naye kuizungumzia, basi ilikuwaga kumbe hii story ni ya kweli. Hii story ilikuwaga ni ya kweli. Nataka nikusogezee maoni ya watu mbalimbali baada ya kuwa watu wamefahamu kwamba bwana kilichokuwa kinazungumziwa kipindi cha nyuma, kwa sababu watu walikuwa hawaamini, watu walikuwa hawaamini kwamba kweli jamani, kweli jamani, unafahamu tena Jamali agana yale mamiujiza ujiza yake yale ya kuganda mara kwenye fimbo, ananing'inia huku ameshikilia tu fimbo ameganda juu. Lakini pia Jamali na mavitabu tabu yake yale labda kuna vitu mbalimbali ambavyo anavitoa huko hatuwezi tukafahamu. Lakini ndo hivyo, skendo ndo hiyo, na BABALEVO ameweza kusema kwamba bwana waishawahi kukamata mtu through CCTV camera. Yakaja akasema kwamba ukisearch Jamali unagundua kabisa huyu jamaa kuna vitu vingi sana ambavyo anavijua. Yakaja akasema kwamba jamani, hizi ni aibu jamani, hizi ni aibu. Tena ni aibu kubwa kubwa, sio aibu ndogo ndogo. Huyu akaja pia akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nakumbuka kweli kabisa skendo kama hii ilishagawahi kutokea. Huyu Jamali naye ni bisho, na ubisho wake wote huo, kumbe mzee wa kupiga mbizi. Anasema sijui kule kwenye majabali alipoendaga kule kwao Pemba kufanya kipindi cha The Storybook.
Labda ndiko alikotoaga hayo mambo. Sisi tunaweza kuona anaenda kufanya vipindi, kumbe mwenzetu yupo anapiga msasa kina Chitaki. Kuna kipindi ambapo aliendaga, alikuwa anaelezea stori mbalimbali, makumbusho, wanapelekwa kwenye majabali jabali huko, na wakafika kwa mtaalamu mmoja hivi, ambapo yule mtaalamu anakuangalia tu, anaanza kukusomea vitu vyako ambavyo vitatokea mbele. Utafanikiwa hawa, utafanikiwa, maisha yako yatapitia hiki na hiki na hiki. Jamali pia aliweza kusomewa vitu, lakini akasema kwamba kuna vitu vyangu ambavyo sitakiwi kuviweka kwenye mitandao ya kijamii, lakini aliniambia ni kila kitu kuhusu maisha yangu ya mbele. Kwa hiyo huyu hapa pia ameweza kugusia kwamba kipindi ameenda kwenye hayo majabali akakutana na hao wazee mbalimbali. Watu tunadhani kwamba anaenda kufanya the storybook, lakini kumbe anaenda kufanya mambo yake binafsi. Ni story tu za waja. Kasa kwamba BABALEVO sijui kwa nini muda wake wa kutolewa Wasafi upo, kwamba BABALEVO sijui kwa nini naona muda wake wa kutolewa Wasafi upo njiani. Sidhani kama atamaliza huu mwaka kwa sababu anadisi viongozi. Jamali ni kiongozi pale, kiongozi wake wa kazi. Lakini ndo hivyo, jamaa anamdisi kweli kweli. Anamdisi kweli kweli. Anasema kwamba bwana tulishamkamata kwenye CCTV camera na watu wanajua kwamba hiyo story bwana ipo mjini. Mwingine pia akaja akasema, huyu si ndo boyfriend wake na Amigel. Ya, kuna tetesi kama hizo kwamba bwana Jamal April atakuwa na date na Miguel, lakini ni story tu ambazo hazina uhakika, lakini ni skendo kutoka pale Wasafi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.